Jeshi la Polisi mkoani Mwanza kwa kutumia taarifa za kiintelijensia na kwa kushirikiana na wasiri wake wenye nia njema limefanikiwa kuwanasa watu 13 raia wa Ethiopia walioingia nchini kwa njia zisizo halali katika shamba la miwa eneo la Nyamazobe mtaa wa Nyaburogoya kata ya Nyegezi wilayani Nyamagana. Raia hao 13 wakiwa katika mipango na harakati za kuianza safari mpya kuelekea nchi za kusini mwa Afrika wamewekwa chini ya ulinzi na jeshi la polisi, huku mwenyeji wao aliyejulikana kwa jina moja tu la David mkazi wa Nyegezi akifanikiwa kutoroka baada ya kubaini uwepo wa askari wa kikosi maalum waliokuwa wakimfuatilia nyendo zake.
Kimsingi swala hilo limekuwa likifanya kama umeona linajirudia mara kadhaa. Na katika ukitaka kuhakikisha kwamba mfumo huu unafika mwisho wa usafirishaji, kama umefuatilia kwa karibu, hawaishii Tanzania. Hii inakuwa kama ni transit gap, watu wanapita, lakini katika kupita tunaangalia usalama wa mkoa wetu, usalama wa mkoa wetu. Sisi hatuwezi tukakubali hii ikawa ni njia ya watu kupita katika misingi ambayo sio ya kisheria. Ndio maana tumeona kwamba ni hatari kwa upande wetu, na kwa sababu hiyo tutaendelea kushirikiana na idara zingine ambazo ziko katika mfumo wa dola kuhakikisha kwamba tunajitahidi kuhakikisha kwamba hii haiwi njia ya wao kupita kule wanakokwenda kwa sababu za kiusalama. Ufuatiliaji ule ulifanyika na ikabainika kweli walikuwepo watu 13 ambao kwa uchunguzi wa awali wanaonekana ni wahamiaji haramu, na uchunguzi wa awali inaonekana wanatokea nchi ya Ethiopia kupitia kwenye nchi jirani. Sasa vipaumbele vya mkoa wa Mwanza pamoja na vingine ni swala la usalama. Kwa hiyo swala la usalama tunalitilia maanani. Kwa hiyo tukibaini au tukiona taarifa zozote ambazo kwa namna moja au nyingine zinagusa usalama wa taifa letu, hatua za haraka zinachukuliwa. Kwa hiyo watu hao wamekamatwa 13, na katika mfumo wa masuala ya kiusalama Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linashirikiana na idara zingine za usalama, idara zingine za ambazo ziko katika mfumo wa vyombo vya dola. Kwa hiyo watu hawa tutawakabidhi haraka iwezekanavyo wenzetu wa idara ya uhamiaji ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza litaendelea kufuatilia kwa karibu taarifa zote za masuala ya kiusalama toka kwa wananchi, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Mwanza unaendelea kuwa salama. Baada ya kusema hayo, niwashukuru na niwasihi wananchi wa mkoa wa Mwanza waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kama ambavyo wamekuwa wakifanya katika siku za nyuma. Niwaahidi kuwapa ushirikiano wa dhati kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa mkoa wa Mwanza wanaendelea kuwa salama, wao pamoja na mali zao, hilo likiwa ni jukumu la kwanza la msingi la jeshi la polisi. Linapotokea jambo fulani halisitishi au halifanyi ndio mwisho wa mfumo wa kiuchunguzi wa jambo lililotokea. Kwa hiyo kinachoendelea kufanyika ni pamoja na kuangalia hawa watu wamefikaje kwenye eneo ambalo nimelitaja, wamesafiri vipi, nani ni mwenyeji wake, na katika mfumo huo wale ambao wamehusika wote watakamatwa. Kwa hiyo nililiweka pale kwa sababu kazi bado inaendelea, na kama nilivyosema tutashirikiana na idara zingine ambazo ziko katika mfumo wa masuala ya kiusalama kuhakikisha kwamba wahusika wote ambao wamefanikisha hawa watu kufika hapo walipokamatwa nao wanakamatwa. Mara kadhaa malengo yao ni kwenda nchi za kusini mwa Afrika kwa sababu mbalimbali ambazo siwezi kuzieleza. Hizi ni taarifa za awali na shughuli za kiuchunguzi kwa kushirikiana na idara zingine za serikali wakiwemo idara ya uhamiaji tunaendelea kuzifanya.
Na sasa hivi tutashirikiana na uhamiaji ili tuone ni kitu gani ambacho kinaendelea zaidi ya hiki ambacho nimekitaja.
Hii ni GSengo TV.